Usajili unaendelea vizuri sana hasa kwa Simba Sports Club. Wamekuwa na trend ya kutambulisha vifaa vyao kama ambavyo wamekuwa wakifanya club zingine. Leo wamemtambulisha Victor Akpan, kiungo, mimi naweza kusema kiungo bora, miongoni mwa viungo bora sana kwa msimu uliopita wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia michuano ya FA kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Ni aina ya mchezaji ambaye watu wengi nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanambeza kwa isivyo bahati mbaya, lakini mchezaji ambaye amesajiliwa kwa kazi maalum, hasa kwa kuangalia ubora wake.
Mm.
Ni aina ya mchezaji ambaye inapocheza Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club, si ajabu ukamwona yeye peke yake ndio anang'aa uwanjani.
Kabisa.
Ni mchezaji ambaye inapocheza Coastal na Azam ama Young Africans, bado yeye ataonekana tu, hata kama wachezaji wengine watapotea, lakini uwezo wake wa kusababisha amani kukosekana katika upande wa timu pinzani, lakini pia ana uwezo. Nilimshuhudia mechi moja dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye kwa haraka sana ana uwezo wa kuchukua mpira sehemu yenye vurugu, anauposti sehemu ambayo imetulia na kuanzisha movement nyingine. Ni mchezaji mzuri, lakini pia ukiachana na uwezo wake kwa maana ya skills, pia mwili wake umekaa kama mchezaji kwa namna fiziki yake ilivyo. Kama anagongana na mchezaji wa kawaida kawaida, mipira hii ya 50-50 obvious atachukua tu yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika, ni usajili mzuri na ni mchezaji ambaye ni raia kwanza wa kigeni, lakini sio tu kwa sababu ya kuwa raia wa kigeni.
Tachukua ya.
Ukizungumza naye mwenyewe anakuambia kuna kitu nakitaka kikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo Simba Sports Club naamini ni daraja ambayo nitalitumia kufikia huko. Kwa hiyo usajili mzuri sana kwa Simba Sports Club. Hiyo kitu kimoja. Kuperform ni kitu kingine, ambapo nadhani kwa uwezo wa makocha na benchi la ufundi la Simba Sports Club atanyoka na ukali kama kawaida.
Yeah. Yeah.
Metacha japo pia
Japo pia kwa kuongezea hapo, wakati mwingine James, tujiandae kwa yote.
Yeah.
Muda inaweza ikawa ni jibu zuri zaidi. Akiwa Coastal Union pale tulipokuwa tunamuona akishine, inawezekana kile ndicho ambacho kilikuwa ni hitaji la Coastal Union.
Okay.
Unapokuja Simba ama Yanga wanahitaji zaidi ya kile. Sasa utaweza kuenda pale zaidi ama ule ndio uwezo wako wa mwisho?
Yeah, sasa kwa namna ambavyo yeye amekuwa akicheza kwa uwezo wake wa kubato na hao Simba na Yanga, kwa hiyo manake anaweza kula sahani moja, anaweza kushiriki mkate katika sahani hiyo hiyo ya Simba na kuonesha pengine zaidi ya hicho, kwa sababu imagine unapika pilau ambalo linasifika mjini kwa jiko la kawaida, jiko ambalo halina vionjo.
La kawaida.
Kuni unazozitumia ni kuni tayari, yani moto umeshakolea, mara imezimika, mtu kaenda kukuletea, umeletewa mkorosho, lakini bado umepika pilau, kila mtu anakula anasema yes, hili ndo pilau sasa. Ndio mfano wake ulivyo. Sasa utakapotolewa na kupelekwa katika majiko yenu haya ya kisasa, unapewa kila kitu, kipimo pima hivi, sijui nini weka hivi, mchele weka kiasi hiki, utapika pishi la aina gani? Kwa hiyo mimi namuona bado ni mchezaji ambaye naamini kwa uwezo wake na desire. Unajua kitu kikubwa sana ambacho kinawapush wachezaji kufanya vizuri ni hamu ya kufanya vizuri, kitu ambacho Victor Akpan nimemfuatilia muda mrefu sana toka akiwa Zanzibar anagaagaa kule Pwani, anacho hicho kitu.